Wewe mwanamke una changamoto gani? Tayari umeshasababisha matatizo. Ni nini unaendelea kutufuatilia hapa hospitali? Utakiwi sehemu yoyote. Unataka nini wewe? Badala ukae uwe na wasiwasi kwamba yule mtoto sasa hivi anaenda kugundua kwamba wewe ni mama yake. Una kazi ya kutembea tembea tu kama mtu aliyekatwa shingo. Unaelewa sasa hivi Shakira yuko wapi? Yuko na Arthur. Wanaenda hospitalini kule kule kwenye mafaili. Wanaenda kumtafuta mama yake ni nani. Angela, sijui ni kwa sababu gani unanichukia, lakini mimi nilikuwa nimekuja hapa kwa jema tu. Nilikuwa nimekuja kumwangalia Maria anaendeleaje. Unajua siwezi hata kukaa nyumbani nikijua Maria kwamba yuko hapa. Kuhusiana na hilo swala, tayari kuna daktari ameshantonya. Ninalichukulia katika mikono yangu kuweza kuhakikisha kwamba hatonipata hata siku moja. Angela, tafadhali nakuomba upokee zile pesa nilizokupatia ili uweze kumtibu Maria. Ngoja nikwambie wewe mwanamke shetani, sisi hatutaki mali zako wala pesa yako yoyote. Hata Maria mwenyewe akija akipata akili zake akagundua kwamba mimi nilichukua pesa, hawezi kunisamehe katika maisha yake yote. Maria mimi ni dada yangu, siwezi kuchukua pesa ya dhuluma, pesa chafu kama ya kwako, mtu ambaye unaweza kumtupa mtoto wako bila kujali. Leo hii uje uone uchungu kwa ajili ya Maria, wewe ndo utakuwa una sababu ya Maria kuweza kuwa pale alipo. Na kwa taarifa yako, akifa utanijua mimi ni nani. Mbona sikuelewi? Una matatizo gani wewe Angela? Mimi nilichokupa tu nimefanya msaada. Mimi nimefanya nini kwa Maria? Yule unajua kabisa alikuwa na matatizo kibao, hata uzee wake wenyewe tu ni tatizo. Sikiliza nikwambie Angela, siri imebaki mikononi mwako. Tafadhali nakuomba basi pokea hizi pesa, nenda kafanye nazo maisha wewe. Utawasaidia hao kina Maria baadaye na kina Shakira. Tafadhali naomba utoke sasa hivi, sitaki kukuona. Umewapatia hilo faili tayari? Kwa sababu kama umewapatia, najua kwa sasa watakuwa wanamtafuta mama wa Shakira. Najua wale hawawezi kunyamaza mpaka waweze kumpata mama wa Shakira, na kwa sababu wanamtaka huyo mama wa Shakira, mimi nitawapatia huyo mama wa Shakira. Sitowaacha tu wazunguke. Siwezi kuiacha kazi niliyoifanya kwa miaka mingi iweze kuja kuharibika tu. Nataka kujua faili wamelipata ama hawakulipata. Unajua unacheza mchezo hatari sana. Sijui ni kwa sababu gani unacheza huo mchezo, lakini nikwambie tu, siku wakitaka kupata uhalisia wako halisi wataupata. Kwa nini hutaki ule mwanamama akutane na wewe? Ni msichana mdogo, nadhani kabisa mngekutana naye, labda mngeweza kukaa na kuongea, angekuelewa. Sasa kwa nini unajificha katika kivuli cha kwako mwenyewe? Kuna nini hapa? Dr. Derrick, tayari nimesha kufunga mdomo kwa kukupa pesa yako. Hayo mambo mengine niachie mimi. Na hii siri ikija kutoka, najua ni wewe utakuwa umeivujisha. Utakuwa una vita na mimi. Nimeshasema kwamba mimi nitashughulikia kila kitu chochote kitakachotokea baada ya kugawa faili. Haupaswi wewe kujua ni kitu gani ambacho kitatokea, kwa sababu mimi ni Lisa, mfanyabiashara maarufu. Mtu yoyote yule anaweza kutaka kuwa karibu na mimi na kuharibu jina langu zuri ambalo nimelitengeneza kwa muda mrefu. Siwezi kuruhusu hilo. Kama unasema hivyo sawa basi. Mimi nisemeje? Sina kitu chochote cha kuweza kusema zaidi ya kusema tu kwamba bwana, usije ukaniingiza mimi katika shida zako. Kitu ambacho nilichokifanya ni kutoa tu lile faili na kuwapatia. Hayo mambo mengine sipo hata dakika moja. Na niseme tu nikutakie kila la heri katika safari yako. Ni kama vile hatujawahi kukutana mimi pamoja na wewe. Usijali kwa hilo Dr. Derrick. Nitahakikisha sitokuingiza katika changamoto yoyote. Mimi na wewe ni kama hatujawahi kukutana. Kwani unafanya kazi wapi? Maanake sikuelewi. Sio kwa sababu wewe ni mmoja wa wamiliki katika hii kampuni eti ya kumaanishi kwamba wewe usije kazini ama usifanye kazi ya ofisi. Unamwachia nani sasa? Eh? Eti unajua nashindwa kukuelewa. Huyo msichana hata mimi nampenda kwa dhati, lakini situmii muda mwingi kwenda kukaa naye. Natumia muda mwingi kuweza kufanya kazi, kwa sababu bila kazi tunawezaje kuwahudumia hao wasichana ambao tunawapenda? Eti
Ina maana sasa hivi unataka kuchukulia masuala ya kazi kwa wepesi? Unajua wewe bwana, sielewi tatizo lako liko wapi. Unaniona mimi kama mtoto mdogo? Hebu niambie ni project gani ambayo haijakamilika? Alan, wewe huwa unafanya kitu gani? Zaidi sana ya kukaa na kuanza kuongea na huyo mtoto wako Paula. Mnakaa kama watoto wadogo. Sikiliza nikwambie. Kama unafikiri mimi nitamtenga Shakira hata dakika moja, siwezi kufanya namna hiyo, kwa sababu nampenda na nitamlinda. Weka hilo katika akili yako. Unawezaje kusema hivyo? Na huyu Paula mwanangu ambaye umekuwa ukimdanganya tokea akiwa mdogo, umekuwa ukiwa naye karibu tokea akiwa mdogo, sasa hivi umeanza kumsababishia matatizo, umeanza kumwekea uchungu. Eh? Eti wewe Arthur, unajiona umekuwa kidume sasa, unaweza kumliza mtu vile unavyotaka wewe. Unataka Paula aishije? Siku ukivunja moyo wa Paula ndo siku utanijua mimi Alan ni nani. Hivi wewe unajielewa kitu unachokiongea kweli? Nikivunja moyo wa Paula, Paula mimi ni rafiki kwake, sio mpenzi wake, ni rafiki kwake. Tambua majukumu ya rafiki, majukumu ya mpenzi, majukumu ya mpenzi tena wa karibu. Nadhani wewe ni mwanaume unaweza kuelewa zaidi. Sina haja ya kuweza kujirejelea hapa. Usinichanganye kabisa tafadhali. Kama mmekaa huko na kuanza kushauriana upumbavu, sio kwangu hata dakika moja.
Daktari, hii hali ya Maria ni mpaka lini? Ina maana hataweza kuongea na kutembea tena? Daktari, unajua mimi napata mashaka makubwa. Tutawezaje kuweza kuhimili hivyo vishindo vyote ambavyo tunavipata hapa hospitali? Daktari, hebu niambie, Maria ataamka lini? Atawezaje kurejea katika kazi yake? Kwa sababu kwa kweli hali yake inatisha. Ni nini hatima yake?
Kwa kweli sisi tunajitahidi kadri tuwezavyo kama madaktari, na hivyo vitu vingine tumemwachia mgonjwa mwenyewe. Kwa sasa hivi siwezi kusema kitu chochote kwa sababu hali ya mgonjwa hata wewe unaiona ni hali mbaya sana, na tunaomba labda kunaweza kukatokea rehema za Mungu akaweza kutikisika basi hata kidogo, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba stroke ilipiga vibaya na hawezi kabisa hata kujigusa pale alipo, wala hajitambui.
Ina maana daktari, unataka kusema hatoamka tena kabisa? Daktari, tafadhali daktari, naomba ufanye juu chini. Mimi nakuamini. Hebu fanya Maria aweze kuamka jamani. Yule mama anategemewa. Mjukuu wake hataweza kuishi bila Maria. Unajua daktari, nikwambie, Maria amekuwa kama mzazi, amekuwa kama baba mama katika miaka 20 iliyopita. Daktari, naomba umponye huyu mwanamke tafadhali.
Mimi sijayasema hayo. Mimi nimesema hapa tulipo tunasubiri rehema za Mungu. Kwa kweli siwezi kukuahidi kitu chochote. Hata mimi pia kama daktari ambaye ninamtibu huyo mgonjwa, natamani sana mgonjwa wangu aweze kupata nafuu, lakini sijui. Tumefanya kila linalowezekana katika hali ya kidaktari. Hicho kitu kingine tumemwachia Mwenyezi Mungu. Niseme tu hivyo. Na nyinyi kwa upande wenu mnaweza kuendelea kuomba. Ombeni, msikate tamaa. Mambo yanawezekana kabisa.
Raheli, naomba unisaidie. Mimi nitakulipa pesa yote unayoitaka, lakini nataka unisaidie kuweza kuigiza kama wewe ndo mama wa mtu. Nitakupatia taarifa zote ambazo unatakiwa kufanya. Tafadhali, naomba siri hii iwe kati yangu mimi na wewe tu. Nafanya haya kwa sababu sitaki huyu binti aweze kutambua kama mimi ni mama yake. Nilishaachana na maisha hayo kitambo kirefu, na huyu binti alikuwa maumivu katika maisha yangu, na mimi maumivu katika maisha yangu nilishaachilia kitambo. Tafadhali naomba nisaidie kwa hilo. Na huyu binti akitaka kuja nyumbani kwangu ili aweze kuja kukaa hapo, nitasema kitu gani? Eti huyo binti atakaye kuja hapa nyumbani kwangu nianze kusema mimi ni mama wa wewe, eh? Unaona hiyo ina make sense? Unaona hiyo ni kitu ambacho kinakujia katika akili yako? Yaani mimi nikaseme mimi ni mama wa mtu ambaye ananitafuta kwa hudi na uvumba?
Hebu nielezee hiyo story vizuri, ilikuwaje? Sio tu na unanilipa shilingi ngapi nipate kujua. Rahel, nakujua kwa kiasi gani unavyopenda pesa, na ninajua kwa sasa hivi unahitaji pesa kwa sababu una deni kubwa ambalo wameweka nyumba yako rehani. Kwa hiyo usipoichukua hii pesa, maana yake ni nini? Nyumba yako itauzwa. Najua wewe hutaki nyumba yako iweze kuuzwa. Najua unataka kuendelea kuwa na nyumba yako. Sasa nisikilize. Hayo mambo mengine hayahusiani na wewe. Unachotakiwa ni kuigiza kama mama wa huyo binti nitakaye kuonyesha picha yake na jina lake. Basi, na sio vinginevyo. Pesa yako mimi nakupatia. Haya, sasa mimi nimekubali. Kama utanipatia pesa za kuweza kulipa lile deni ambalo niko nalo, mimi nimekubali, nitafanya kazi yako. Ili mradi tu binti mwenyewe asiwe msumbufu, kwa sababu naweza nikampiga mpaka akashika adabu. Alafu nataka nimwambie kitu gani? Kwa sababu mimi sitokuwa na muda wa kuenda na kuanza kukutana naye kila wakati. Nataka biashara ikiisha, ni kwamba hiyo biashara imeisha. Hatuna mambo ya kuanza kurudi na kwenda na kusogea na kukatiza na kufanya nini. Hiyo habari sitokuwa nayo. Sasa unaona ulivyokuwa mpuuzi. Ulikuwa unamtishia nani nyau? Just do the deal. Take it. Na kila mtu aende na mambo yake. Sio tunakaa hapa tunabembelezana kama watoto wadogo. Wewe umefanya vitu ambavyo ni worse kuliko hata mimi.
Unadhani kweli atakuwa ni mama yangu? Na atakuwa tayari kuweza kunijibu yale maswali niliyokuwa nayo kichwani? Kama aliweza kunikataa kwa muda mrefu namna hiyo, anawezaje kunikubali sasa hivi? Na ina maana kumbe ana watoto wengine. Si angekuta hata amenikutanisha na ndugu zangu kama kweli alikuwa ananipenda. Arthur, mimi naogopa, lakini pia natamani pia kumuona.
Shakira, hebu kuwa na imani. Wacha kujipa maswali mengi ambayo hayatakusaidia kitu chochote. Mimi nadhani ulikuwa unatamani kumwona mama yako. Tumejitahidi, tumehangaika, tumeenda hospitali, tumetafuta na hatimaye tumepata. Nadhani huu ni wakati sahihi wa wewe kwenda kujua hayo maswali ambayo uko nayo kichwani mwako. Kama je, ni sahihi ama sio sahihi. Kwa sababu sisi sote hatujui ni kwa sababu gani aliondoka. Lakini tutakapomuuliza, maana yake ni kwamba tutajua.
Kusema la ukweli, Arthur, wakati nikiwa namtafuta nilikuwa na nguvu, lakini kadri muda unavyoendelea kwenda, tayari nimeshaagiziwa mpaka nyumba anayokaa, lakini naona yani naishiwa nguvu, naogopa. Je, kama akinikataa tena nitawezaje kulibeba hilo? Ina maana kwamba moyo utaniuma na nitajiona kama vile mtu ambaye amekataliwa katika maisha yote.
Mimi niko pamoja na wewe na ninakusapoti katika kila kitu ambacho unachokifanya. Shakira, najua kwamba una wasiwasi, lakini mimi nitakushika mkono katika chochote ambacho kitakachotokea katika maisha yako. Wala usiwe na shaka. Ulikataliwa na mama yako, hukukataliwa na ulimwengu, hukukataliwa na Mwenyezi Mungu, na ndio maana uko duniani mpaka sasa hivi. Unatakiwa uwe na nguvu kwa ajili ya bibi yako aliyelala pale kitandani. Hebu twende tukamalize hili swala. Yule mwanaume ni mjinga, ni mshenzi, hana akili. Arthur hana akili hata kidogo. Unajua ni nini Paula? Kwa wakati wote nilikuwa nakwambia kwamba huyu Arthur sio mwanaume kamili. Ulikuwa unielewi. Lakini nikwambie tu hivi tunavyozungumza, nimejaribu kuongea naye masuala ya kazi, nimejaribu kumgusia kwamba tuna project mpya, lakini wapi? Ameenda kumfuata ule mwanamke. Ameenda kumfuata ule mwanamke na kumfuata hapo makalioni kwake kama alivyozoea.
Ba mdogo, nilikwambia kabisa, niliona hili penzi likiwa linamea. Nilikwambia tuweze kulizuia. Unaona sasa ba mdogo, hebu cheki. Arthur niliyempenda na kumzoea tokea nikiwa mtoto, sasa hivi naenda kupenda mtu mwingine. Ba mdogo, mimi nitakufa. Ba mdogo, mimi nitakufa, nakwambia tena. Sitoweza kuvumilia. Why now? Ni nini kimebadilika? Ba mdogo, wewe umesema unamtaka yule mwanamke, ni mpaka mimi ninyang'anywe tonge mdomoni.
Unajua tatizo lako ni nini Paula? Hauna strong mind. Halafu pia haujiamini. Ndiyo maana unaweza kufanya vyovyote vile unavyovitaka. Unalialia ovyo, una yani daddy's daughter, mommy's daughter, baba mdogo's daughter, nini? Inabidi ujue namna gani ya kuweza kupigana na adui yako.
Inabidi utambue adui yako anatumia silaha gani ili uweze kumzidi zaidi.
Saba mdogo, we unaona hapo nini kimebakia? Si unaona kila kitu tayari kimeshagawanywa? Ba mdogo, mi naona wewe uweze hata kunisaidia, ni bora ningeongea na mama tu, angeweza kunisaidia. We kweli unampenda Shakira? Ungekuwa unampenda Shakira ungepigana vita ili uweze kumpata, lakini mbona unaonekana hautaki hata kupigana hiyo vita yenyewe? Ba mdogo, mi namtaka Arthur, siwezi hata kufanya kazi, mi nataka kwenda nyumbani. Ba mdogo, siwezi.
Sasa kwa kulialia hivyo unafikiri kwamba utakuwa umempata? Acha mambo ya utoto wewe. Wewe umeshakuwa mtu mzima. Think big. Acha hiyo.